Naam, swali jingine limeulizwa katika mada, ndugu yetu ameuliza, je, ni nini hukumu ya mtu ambaye ananuia kwenda haji? Na tunajua sasa hivi ndio mwezi wa Dhulqaada, ni mwezi ambao watu wanajitayarisha kwa ajili ya kufanya maandalizi ya safari ya kwenda haji. Sasa anauliza huyu bwana ananuia kwenda haji, lakini anadaiwa, ana MADENI. Inawezekana MADENI anadaiwa na wafanyakazi wake, inawezekana MADENI anadaiwa sijui kakopa wapi, almuhim ana MADENI. Nini hukumu ya haji yake? Tuelewane ndugu zangu Waislamu, kwenda kuhiji ni faradhi, ni nguzo katika nguzo za Uislamu, lakini nguzo hii na faradhi hii imewekewa sharti na Allah subhanahu wa ta'ala, liman istataa ilaihi sabila. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hajjul baiti man istataa ilaihi sabila, katika zile nguzo tano za Kiislamu, na kwenda kuhiji Maka kwa yule ambaye man istataa, mwenye uwezo wa kifedha, wa kiafya, aende akahiji. Kama huna uwezo, hujalazimishwa, sio lazima kwako kwenda kuhiji. Sasa wewe una MADENI, hujawalipa watu, unadaiwa. Kulipa deni ni wajibu, sio suna au sio inajuzu kwamba ulipe au usilipe. La, kulipa deni ni lazima ulipe deni. Sasa kama ni lazima ulipe deni, unatanguliza la lazima kuliko lile ambalo sio la lazima. Kwa hiyo haji sio lazima kwako kwa sababu huna uwezo wa kifedha, unadaiwa. Kama una uwezo, lipa MADENI, nenda kahiji, pale ndo utakuwa manistataa, mwenye uwezo. Lakini ukiwa ukilipa MADENI ya watu, hela yako haitatosha kukata tiketi na hija, bado wewe huna uwezo. Kwa hiyo tanguliza kulipa MADENI ya watu kabla hujakwenda kuhiji. La sivyo, kama wadaiwa wanafahamika wanaokudai wewe, basi wapigie simu, bwana, mimi nataka kwenda kuhiji, najua unanidai, unaonaje shekhe kama deni lako utaliakhirisha kidogo, nikirudi inshallah nikulipe, uko radhi ndugu yangu? Sasa niko radhi, nenda bwana, katuombee na dua. Na mwingine anasema hivyo, lakini anasema hapana, mimi na shida bwana, nataka pesa zangu shekhe, mimi mtoto wangu amefukuzwa shule, alafu unakwenda kuhiji vipi? Pale lipa deni lile. Kwa hiyo la wajibu ni kulipa MADENI kabla hujakwenda kuhiji. Jazakumullahu khair.